Endelea kusema sasa tunajivunia uwepo wenu katika halmashauri ya Momba. Kazi inafanyika. Sisi chama muda mwingine huwa tunasema, tunatoa maelekezo. Na muda mwingine nakuwaga ni kwa makusudi ili tujue wanaelewa chama tupo, wanajielewa pale walipo. Muda mwingine tukitegemea kuna mahala watawaza ili tuendelee kuona kwamba hawako sawa. Lakini mara nyingi tunapokuwa tunatoa maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na matamko ya chama, kama ambavyo tulishasema, lengo letu ni kwamba tunataka twende pamoja. Tunaona mwitikio unakuwa ni mkubwa na kutekeleza kile ambacho tunakuwa tunakishauri katika halmashauri yako. Sasa hili ni moja ya jambo kubwa sana ambalo chama tunaendelea kufarijika sana. Lakini la pili kwenye hilo la watumishi, idara ya elimu. Idara ya elimu kwa halmashauri ya Momba hatujafanya vizuri kabisa. Na sasa hivi tuna Division 1 karibia 11 ambazo tumezipata. Na ni kwa taarifa tu, ni Chikanamlilo ambayo imetubeba kuwa na 4 Division 1. Kwa wana Chikanamlilo wametubeba kweli sana. Nini ninachotaka nikiseme hapa? Inawezekana ni kwa sababu baraza hili la madiwani halisimamii vizuri. Inawezekana ni kwa sababu mkuu wa wilaya hasimamii vizuri. Inawezekana ni kwa sababu mkurugenzi hasimamii vizuri. Na sisi chama hatuelewi majukumu yetu. Lakini kinachoonekana sivyo. Kinachoonekana kwamba sisi chemistry imekaa vizuri, tunakwenda pamoja kama nilivyoanza kusema mwanzo. Lakini sisi tunakwenda pamoja tukiwa tunatafuta nini mwarobaini wa kufanya tuwe tunafanya vizuri. Mkurugenzi na mwenyekiti wake wamesema kwenye vikao vilivyopita juu ya hatua mbalimbali ambazo wanazichukua kuhakikisha tunapandisha ufaulu. Hili sisi Chama cha Mapinduzi limetupa faraja kubwa. Lakini ninachotaka nikiseme hapa, jamani, tuende tukapige kazi kule. Hatuna sababu. Mama Samia ameshusha hela za kutosha, kila mahala watu wako biza, wanatokwa na jasho katika kusimamia miradi ya fedha ambazo zimeletwa. Lakini madarasa kila mtu ni shahidi, kule yametandazwa kila mahali, ni mjini, hata kijijini panaonekana ni mjini kila mahali kwa sababu ya madarasa mnayoyasimamia kule. Rai yangu na Chama cha Mapinduzi ni kwamba kutokana na matokeo haya na kitu ambacho tumekifanya, itubadilishie sura nyingine ya kufanya tunafanya vizuri zaidi kuliko huko nyuma tulikotoka. Zipo dasturi na mkuu wa wilaya nimekuwa nikimsikia mara nyingi akitoa maelekezo, na baraza hili mkitoa msisitizo katika kusimamia kuhakikisha kila mzazi ambaye ana watoto wenye umri wa kwenda shule anakwenda shule. Lakini jambo la pili, chakula shuleni. Jambo la tatu, muda wa kuzingatiwa wanafunzi wanapokuwa wako shuleni. Haya mambo pamoja na madarasa tuliyoyapata, madawati, walimu, kuna changamoto, lakini naona sasa walimu wanaanza kuja. Ni vitu ambavyo sasa vinatutia matumaini hata sisi chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba huko tunakokwenda tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nimetamani niseme haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kusisitiza katika ukumbushana juu ya kitu ambacho tunakitarajia ukifanya kutokana na matokeo makubwa ambayo tumeyapata.